Kwa maandalizi tumejiandaa vizuri kwa sababu ligi inaenda kwa kwetu sisi tunaenda kwanza ligi kesho na ni mchezo muhimu ili tuone tunafungua vipi msimu wetu. Tunajua Mtibwa ni timu ngumu na tunaiheshimu, lakini kama wachezaji tumejipanga vizuri na maandalizi yamekwisha, na tumaini kesho tutaenda uwanjani kutoa maximum yote ili tuweze kupata ushindi, na mashabiki support yao ni muhimu sana katika mchezo wa kesho ili tuweze kuanza vizuri. Hiyo ni kwenye mpira kama alivyosema mwalimu, kikubwa huwezi kujaji kwa mechi mbili, na zile mechi zilikuwa zina utofauti na mechi za ligi, kwa sababu mtu akija kucheza mechi kama zile anakuja amejiandaa vizuri ili hata kama asiweze kupata ushindi aweze kwenda kwenye penalti labda au vitu kama hivyo. Lakini nadhani mechi hizi, kila mechi mwalimu anakuwa na strategy yake. Labda zile mechi tumeshindwa kupata magoli katika mechi mbili. Ukiangalia zile mechi kweli ni tumeshindwa kupata magoli, lakini mechi ngumu, lakini tumetengeneza nafasi nyingi. Nadhani mwalimu hilo swala atakuwa kama alifanyia kazi, na tunadhani katika mchezo wa kesho tunaweza kupata magoli mengi zaidi. Motisha ipo kubwa sana na ya kutosha, kwa sababu unajua hata wewe kwenye kazi yako ukiwa unaanza vizuri unakuwa na ile hali na moyo wa kuendelea kufanya kazi. Nadhani ubingwa ambao tumeweza kuchukua katika ngao ya jamii ni chachu mojawapo ambayo itatusaidia kuelekea katika msimu wa ligi wa 2023 2024.
Unakutana na Mtibwa ambayo ina mabadiliko makubwa kuanzia kwenye kikosi mpaka kwenye benchi la ufundi. Wewe unaona kama advantage katika mchezo wa kesho?
Mpira hauna swala la mabadiliko, kwa sababu mkishaingia uwanjani wachezaji hata kama mmekaa siku mbili siku tatu hamjajuana vizuri majina au nini, lakini mkiingia uwanjani mnacheza kama timu. Kwa hiyo hilo swala haina haja ya kusema eti labda Mtibwa imebadilika au nini. Mchezaji akishakuwa ndani ya uwanja 11 11, maelewano yale kati ya timu ndio yanayosaidia timu kufanya vizuri, na sio kwamba kukaa sijui pamoja au kubadilika au kujuana sana.